Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeielekeza serikali ihakikishe kwamba inapeleka huduma za kijamii karibu zaidi na wananchi, na moja ya huduma za jamii ya kimsingi sana ni huduma ya afya. Kwa hiyo kwa kuleta kituo cha afya hapa imefanya jambo kubwa sana, imewatendea haki wananchi wa maeneo haya. Kwa hiyo watafaidika na hizi huduma na hawatalazimika kufuata huduma hizi mbali au kuhatarisha maisha yao kutokana na kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kutafuta huduma za namna kama hii. Kwa hiyo niwapongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkurugenzi, Mwenyekiti wa Halmashauri, lakini mganga mkuu pia kwa kuweza kusimamia hii kazi ikafanyika kwa kiwango hiki. Ni majengo ambayo kwa kweli yamejengwa kwa ubora unaohitajika. Sina shaka na pesa iliyotumika hapa sababu imetumika inavyotakiwa. Kwa majengo haya ukubwa wake na ubora wake ni dhahiri kwamba hizo pesa ambazo mmeletewa mlizitendea haki. Lakini pia nimpongeze mwenyekiti wa halmashauri pamoja na baraza lake kwa kuweza kusimamia vyema mapato ya halmashauri, na ndio maana tunaona kitu kikubwa kama hiki wameweza kukifanya kutokana na mapato ya ndani. Nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, usimamie basi uhakikishe kwamba hizi kazi ambazo zimebaki basi ziweze kupatikana pesa za kuweza kukamilisha. Unaweza kuwasiliana na halmashauri yako au kwa namna nyingine yote ile, ili kuhakikisha kwamba kazi hapa zimekamilika na wananchi waanze kupata huduma. Niwaombe sana wana Ulanga, amini wana Ulanga katika maeneo ambayo nimeyataja hapa, mlitumia daraja hili na kulitunza kama mboni ya jicho. Iko mipango ya serikali ya kujenga daraja, lakini hiyo ni ya baadaye kidogo, lakini walau kwa sasa tuna hiki kivuko, tujitahidi kukitumia kwa ufanisi, tukitunze, lakini pia tuzingatie uzito unaohitajika kupitisha hapa kwenye kivuko hiki. Lakini pia tuzingatie usalama wetu. Naambiwa huyu mtu ana mambo ya kutosha tu na wana njaa kweli kweli. Kwa hiyo tuwe makini tunapovuka hapa, usijaze mizigo kupita kiasi, unaweza ukahatarisha maisha yako, ukateleza ukatumbukia kwenye mto, basi mambo watasherehekea, lakini sasa tutakuwa tumepoteza nguvu kazi ya taifa. Mpande miti ambayo ni rafiki kwa mazingira, ili tuweze kulinda hizi kingo za mto. Nashukuru kwamba kuna dalili kwamba mmeshaanza kupanda. Nafikiri ni miti, si kama nini? Ni miti, mnapanda miti, si ndio? Kwa hiyo niwaombe tu muendelee kufanya hivyo na muende maeneo mengine zaidi huko mbele na hata upande wa pili, ili kulinda huu mto. Kulingana na aina ya udongo ulioko hapa, ni rahisi sana kumomonyolewa na maji, na huu mto unavyoonekana huo unakuwa unahamahama. Lakini mtakapopanda miti, maanake mtakuwa mmezilinda kingo za huo mto, na kwa hiyo daraja hili au kivuko hiki kitaendelea kuwa salama kwa kipindi kirefu kinachokuja. Tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mwakani uchaguzi wa madiwani, wa bunge na uchaguzi wa rais. Niwaombe sana tujiandikishe kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hiyo naamini wote hawa mko katika umri wa kupiga kura. Kwa hakikisheni mmejiandikisha kwenye daftari la wakazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali mitaa, lakini pia kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa bunge, madiwani na rais. Itapendeza sana na tunatamani iwe hivyo kwamba tuwe na wenyeviti kutoka Chama cha Mapinduzi, tuwe na madiwani kutoka Chama cha Mapinduzi, wabunge kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini Mheshimiwa Rais pia itakapofika wakati wake, basi tuhakikishe kwamba tumempa ushindi wa kishindo. Amefanya kazi kubwa sana, tunaiona, hatuna sababu ya kumwangusha.
Niwapongeze pia wananchi kwa sababu wametoa nguvu zao kwa zaidi ya milioni 12, na hii ni muhimu sana kwa sababu miradi ya namna hii inaposhirikisha wananchi, ile sense of belonging inaonekana. Kwa sababu miradi ya namna hii tukisema tu serikali tupeleke, mtu anaona kabisa kama yani yeye kama sio cha kwake vile. Lakini mwananchi anaposhiriki kuweka nguvu yake hapa ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wa Lukande hapa muendelee kushirikiana na serikali hasa kwenye miradi ya kimaendeleo. Wananchi wa Lukande, tutunze mazingira.
Mnakata sana miti. Kule tulikotoka kule, yani ni miti imekatwa tu, imekatwa njia nzima. Sasa unauliza sijui watu wanakata miti kwa sababu ya kuandaa mashamba au sijui. Sasa mimi sidhani miradi, Mheshimiwa Rais anapoleta miradi mikubwa ya namna hii, lakini lazima pia izingatie utunzaji wa mazingira.
Kata ya Lukande ni moja kati ya kata tano wilayani Ulanga ambazo zilikuwa hazina shule ya sekondari. Hata hivyo, kuanzia mwaka wa fedha 2021-2022 halmashauri ya wilaya ya Ulanga ilianza kupokea fedha za programu ya kuboresha elimu ya sekondari, yaani SEQUIP, kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari katika kata ambazo hazikuwa na shule za sekondari. Aidha, katika awamu ya pili ya mradi wa SEQUIP katika mwaka wa fedha 2022-2023 kata ya Lukande ilifanikiwa kupata fedha kiasi cha shilingi milioni 528,998,424 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule mpya ya sekondari ya kata. Mradi huu ulianza kutekelezwa rasmi tarehe 19 Septemba mwaka 2023. Lengo la mradi huu ni kusogeza utoaji wa huduma za elimu kwa wananchi wa kata ya Lukande ili kuwapunguzia wanafunzi adha ya kutembea umbali mrefu wa takribani kilomita 21 kwenda kupata huduma ya elimu katika kata jirani ya Mwaya. Hatua hii ni utekelezaji wa sera ya elimu ya mwaka 2014 inayotaka wanafunzi katika kila kata kuwa na huduma ya elimu.